Itukuzwe damu ya Kristu! Milele amina. Tujengwe na neno la Mwenyezi Mungu, ikiwa leo ni tarehe 23 ya mwezi wa Disemba, siku chache kabisa kabla ya kushangilia kuja au kuzaliwa kwa Mwokozi wetu. Na neno la leo linatoka Mwinjili Luka sura ya kwanza aya 57 hadi ya 66. Ni habari za kuzaliwa Yohane Mbatizaji, ambapo tunajua kwamba wazazi wa Yohane Mbatizaji walikaa kwa muda mrefu mpaka uzee wao. Huyu babu ambaye ni Zakaria na huyu bibi ambaye ni Elizabeti waliishi bila mtoto kwa muda mrefu. Na utaona kwamba katika kipindi hiki kilikuwa ni kipindi cha mateso, kilikuwa ni kipindi cha aibu, kilikuwa ni kipindi cha huzuni. Kitu kimoja walichofanikiwa katika maisha yao ni kwamba hawakutoka katika njia za Mwenyezi Mungu katika kipindi chote hicho. Zakaria alibaki na kazi yake ya ukuhani na kutolea sadaka katika hekalu la Bwana. Elizabeti aliendelea kuwa mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu na kuzingojea fadhili zake. Hawakutoka. Sisi tunapokosa watoto, tunapokosa tulichokiomba, tunakimbilia wapi? Tunakuwa wavivu, tunakuwa hatuna uvumilivu kungojea fadhili na rehema za Bwana atakapotukumbuka. Tunakuwa hatuna uvumilivu katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Utakuja kugundua kwamba kwa nini anapozaliwa Yohane Mbatizaji majirani wanashangilia. Ni funzo kwamba hiki kitendo cha kutokuwa na mtoto kwa hawa wazazi, kumbe hata majirani waliwaonea huruma hawa wakina Zakaria pamoja na Elizabeti. Walikuwa wanasononeka pamoja nao kwamba shida ya Elizabeti na Zakaria haikuwa shida yao wenyewe, bali ilikuwa ni shida ya jamii nzima. Saa hizi katika jamii zetu, ndugu zangu, shida yako ni shida yako mwenyewe, furaha yako ni furaha yako mwenyewe. Tumejizungushia mageti, tumejifungia kwamba tunateseka wenyewe mpaka tunakufa kwa sonona. Hatuwezi tukawashirikisha shida zetu kwa wengine, na hata kama tukishirikisha tunakuwa tumejitangaza, wanatusema vibaya baada ya kuingia katika viatu vyetu. Tuondoke na jambo moja kwamba kilio cha mwenzako kiwe kilio chako pia, furaha ya mwenzako iwe furaha yako pia. Kilio cha Elizabeti kwa kutokupata mtoto kilikuwa ni kilio cha majirani zake. Baadaye furaha yake ya kupata mtoto ikawa ni furaha hata ya majirani zake. Tunasikia leo kwamba majirani zake wakafurahi kwa yeye kupata mtoto. Baada ya siku 8 mtoto alitahiriwa. Ni agano kwamba ili lililowekwa na Mungu na wana wa Israeli kwamba kwa kutahiriwa kwao wanakufanyika kuwa watu wake Mwenyezi Mungu. Sisi katika agano jipya, maana yake kwa kutahiriwa mioyo yetu, kutoa makandokando yanayoharibu mioyo yetu, kwamba iwe tayari kumpokea Mwokozi. Hapo hapo tunafanyika kuwa agano na kuwa tayari kumpokea Mwokozi ambaye mioyo yetu inafanyika kuwa kama hori tupu, haina mawaa, haina makandokando. Tumeshajipatanisha na Mwokozi, tayari tunafanyika watu wake Mwenyezi Mungu. Tumebatizwa, lakini pia mioyo yetu iko tayari kumpokea Mwokozi, kuitahiri mioyo yetu kwa kuyaacha yale yanayokinzana na mapenzi yake. Ndugu zangu, nina staajabu sana kwa habari za Zakaria. Nini kilichomfanya Zakaria awe bubu? Na nini kilichomfanya Zakaria aongee? Kilichomfanya Zakaria awe bubu au kilema kilichompata cha kutokuongea kwa muda mfupi ni kwa sababu alienda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa kukataa au kuhoji taarifa iliyokuja kwa njia ya Gabrieli na kuuliza kwamba itakuwaje neno hili, hapo hapo akawa bubu. Na kilichomfanya kuongea ni kukubali mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba mtoto huyu aitwe Yohane, akaandika kwenye kibao Yohane, japokuwa alikuwa ni bubu, na hapo hapo akaongea. Kuna baadhi ya vilema tunajitakia, ndugu zangu. Habari za mambo matakatifu, mambo ya kimungu, mambo ya kutafuta ishara kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, baadhi ya ishara hizo tunazozililia kila siku zitatugharimu sisi. Muulize Zakaria, alitaka ishara, itakuwaje neno hili kwa habari ya sisi ambao ni wazee sana, mimi ni babu, mke wangu ni bibi, tutapataje mtoto? Litakuwaje neno hili? Anadai ishara, ishara ikamgharimu, akawa bubu.
Tunashindwa kuamini neno la Mwenyezi Mungu. Tunalilia ishara kila siku, tunazitafuta mchana na usiku. Ishara hizo zitakugharimu. Wanaheri wanaolipokea neno la Mwenyezi Mungu katika moyo ulio uhazi na mkunjufu, wanaosema kwamba mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyosema. Basi ndugu zangu, lipokee neno la Mwenyezi Mungu katika moyo uliokunjuka, katika moyo mnyofu uliopondeka, ambao kamwe Mwenyezi Mungu hawezi kukataa. Na siku ya leo ukiwa unangojea mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kuzaliwa kwake Mwokozi, akubariki Mwenyezi Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Nakutakia siku njema.